Waajiri wote kwa namna ambavyo mmeendelea kutimiza wajibu wenu mkimhudumia mwalimu. Mnatupatia heshima na sisi tunawapongeza sana waajiri wote. Eneo la mwisho, kwa sababu ya muda mfupi, ninaomba nilete tu maombi machache kwa ajili ya walimu wetu. Pamoja na mambo mazuri ambayo yamefanywa kiongozi wetu, tunayo maombi mawili tu. La kwanza, kwenye eneo la upandaji vyeo kwa waraka uliotoka na serikali, pamekuwa na changamoto na kilio cha PEPMIS. Nikuombe Mheshimiwa mgeni rasmi utufikishie kilio chetu kwa mama yetu mpendwa. Kazi tumefanya na leo tunajipongeza, ni uhakika wa kwamba tumeperform vizuri. Changamoto za kimfumo tunaomba kwa mara nyingine tusamehe, walimu wapate nafasi ya kupanda vyeo pasipo kuangalia kigezo hiki, kwa sababu kazi tumefanya. Na la mwisho, ninakusihi utufikishie pia salamu zetu. Tunatamani sana changamoto za walimu kasi iongezeke ya utatuzi. Tuko pamoja kama chama cha walimu. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Chama cha Walimu Tanzania tunaendelea na tuko pamoja. Asante sana.
Asante, asante.
Lakini kwa upendo mkubwa nipokee changamoto ambazo zimewasilishwa na Chama cha Walimu Tanzania. Nataka nikuhakikishie kwamba serikali itaendelea kufanya jitihada za kupunguza matatizo na kero na changamoto za walimu hatua kwa hatua. Kwa hiyo hata swala la madaraja ambalo umelieleza tutalifikisha kwenye mamlaka za serikali ambazo ziko kuu, na matumaini yangu serikali hii ni sikivu, itaweza kushughulikia.